Naam. Mwingine anauliza anasema, je, kukaa kichwa wazi mbele ya mwanamke mwenzio ikiwa kwako au maharusini na kuvaa mavazi ya design kama kifua kidogo kikateremka na mabega kuwa wazi au misuli ya miguu yani kuwa wazi, je, ni dhambi au si dhambi? Kwa kuwa ni wanawake wenzio watupu. Kwa asili ni kwamba uchi mwanamke baina yao wenyewe kwa wenyewe ni kama uchi mwanamume, kwa asili ni hivyo, lakini wanavyuoni wameeleza vile vile kwamba haifai kukaa kuonesha mapambo yake mtu na hali kama hizo mwili wake mbele ya wanawake ambao kwamba ni mafasik. Taban katika harusi huwezi kudai kwamba wanawake wanakuja pale wote wacha Mungu, lakini ikiwa ni mcha Mungu nyumbani kwako, unajua mcha Mungu ni mtu mcha Mungu, mwanamke mcha Mungu anamwogopa Allah. Si vibaya yeye kwake yeye hali kama hiyo, mambo kama hayo baina ya mwanamke na mwanamke, lakini iwe hivyo. Lakini kwa mwanamke ambaye kwamba ni fasika, la, kwa sababu atakwenda kuwasimulia wanaume wengine huko tayari wataanza kukudoea. Hicho ndio kinachohofiwa. Mwanamke fasika haogopi kwenda kusifia wanaume wengine kwamba fulani yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, ana misuli, ana nywele nzuri, ana kitu hichi. Kwa hivyo wanaume wakisikia hiyo tena na mafasiki wengine pia wataanza kuingia kazini nao. Kwa hivyo hilo ndio limekatazwa, lakini ikiwa ni baina wanawake wacha Mungu wenyewe kwa wenyewe, basi hakuna ubaya katika hilo. Wallahu tabaraka wataala a'lamu wa ahkam.